Ghaira ad-dab'i, isipokuwa fisi. Ad-dab'u mubah, fisi ni halali, fisi ni halali. Wa huwa al-madhhab, na hiyo ndio madhhab, na hiyo ndio madhhab. Wa alayhi jamaahirul ashab, wa alayhi jamaahir al-ashab. Na kwenye hii kauli ndo kuna jumhur ya al-ashab, jumhur ya al-ashab. Wa madhhab ash-Shafi'i, na ndio madhhab ya al-Imam ash-Shafi'i, fis ni halali kuliwa. Waqala Sheikh al-Islam, na amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mubahatun inda al-jamaahir, mubahatun inda al-jamaahir, fis ni halali kwa jumhur ya ahlul ilm, halali analiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemhukumu fisi kuwa ni sayd, yani kiwindwa. Kadhalika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya jazaa as-sayd wamehukumu kwamba mtu atakayekuwa ameua fisi hali ya kuwa katika ihram, alayhi jazaa as-sayd, ni juu yake jazaa as-sayd ambao wamehukumu mbuzi au kondoo. Kwa nini? Kwa sababu ni kuonyesha hiki kitu ni as-sayd, na ikisha kuwa as-sayd maana yake ni halali kuliwa. Na
Labda mwalimu, kuna wale wanaona labda wewe ukisema hivyo hapo na tena kama una uchu sana.
sasa nifanyeje? Sasa wao wamesema hivyo na wakaona una uchu, sasa tufanyeje? Fisi, yani kuna maneno mengi ahli ilmu wamezungumza. Wale ambao wanaona kuwa hafai kuliwa, wao wanasema kwamba bwana huyu ana meno, bwana anamwindia nayo. Lakini Ibn Qayyim yeye anasema ndiyo, lakini si kama upande wa wanyama wengine. Wale wanyama wengine kama ilivyokuwa simba, chui na mfano wake, yani ikiwa watamjeruhi mtu, basi inawezekana mtu akapata madhara akawa kama vile walivyokuwa wale wanyama. Tofauti na fisi. Anasema hayo kwenye fisi hayapo, lakini zaidi ya hayo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshahalalisha kuwa ni halali, kadhalika maswahaba. Hii ni kuonyesha ni jambo ambalo si geni katika dini ya Kiislamu katika swala la uhalali wa fisi.